Kimbilia
Ila ni wewe kimbilio langu, sina mwingine wa kumkimbilia, ila ni wewe kimbilio langu.
ehe, wakumkimbilia Wimbo mtamu kweli, anaitwa dada Angelah all the way kutoka Turkana. Oh yes, ni rumba ya Yesu. Safi sana. Oh yes.
Tegemeo langu Baba ni wewe, tegemeo langu Baba ni
Baba ni wewe, Baba ni wewe,
sina mwingine wa kumtegemea, ila ni wewe tegemeo langu, sina mwingine wa kumtegemea, ila ni wewe tegemeo langu, wewe Mungu tegemeo langu.
Oh yes, sina mwingine wa kumtegemea ila ni wewe. Safi sana, safi sana, safi sana. Mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizi, mahali unasikiliza kutoka, basi ni dada nimekuambia kwamba natoka katika maeneo ya wapi hapa ya Turkana. Nimetanganya ama nimesema kweli? Mbona hujatoboa masikio wewe?
Kweli.
Sijaona masikio kama umetoboa. Inakuwaje? Basi moja kwa moja basi ndio dada huyu ambaye nimekuambia anaitwa dada Angelah, na ako na historia ambayo nataka uchukue muda wako kidogo tusikize tu. Yaani utupe tu muda wako kama dakika kama ngapi hivi. Najua kama saa kama haya wengine wanapika, wengine wanafanya shughuli za rush hour. Lakini nataka utupe muda kidogo tu tusikize kidogo, alafu kisha baadaye tutakupa muda wako wote kuanzia masaa ya saa 1, saa 2, saa 3 tumekupa yote, lakini kwa sasa hivi tumekuazima tu kidogo tu. Utupatie masaa kama hayo tusikize, alafu kisha baadaye utajua kwamba Mwenyezi Mungu yupo, anaishi na anaokoa watu wake. Hata wewe sijui kama umeokoka mara hapo upo, atakutana na wewe na atabadilisha maisha yako. Na saa zingine huwa unahisi kwamba huna mtu wa kukusaidia, huna mtetezi, rafiki, mpaka yule ambaye ulikopesha pesa jana anakuambia we bure kabisa. Lakini Mungu yupo na yeye I tell you, anaweza kukutoa chini akakupandisha ngazi akakuweka juu. Dada Angelah, karibu sana.
Asante.
Siku nyingi. Sasa mie nimekuwa nikisema unakuja huku, unakuja, lakini natumai kwamba siku ya leo na wao ambao watutazama ndio muda ambao umetengwa vizuri tupate kuzungumza pamoja na wao.
Amen.
Hata wewe ukoje?
Niko salama. Namshukuru Mungu amenilinda.
Aha, vizuri sana. Nilishawaambia watazamaji wangu hapa kwamba waitwa dada Angelah kutoka maeneo ya Turkana. Sasa tuambie majina yako kamili ndo tujue, na kisha baadaye tujue kwamba una jiko, tutajua jinsi ambavyo tutaweza kufix. Haya, kwa majina kamili lakini.
Kwa majina naitwa Angeline Ngolong.
Yes. Aha, ngo?
Ngolong.
Oh my. Wacha nikuwekee microphone ndo tupatane vizuri, kwa sababu ukisema Ngolong hakuna kitu tunaweza elewa. Ngolong. I say.
Ngolong.
Na mbona usijaona ukienda juu ukienda chini ukienda juu ukienda chini? Haya. Natumai kwamba msikilizi hapo na mahali ambapo unatusikilizia sasa sauti inakuja, ilikuwa mbali sana, kwa sasa inakuja. Tena acha niulize kwa sababu ya mic, majina kamili.
Yeah. Naitwa Angeline Ngolong.
Yes. Ngolong.
Yeah.
Hebu tutazame hawa ndo watajua. Wakiona kitu kimoja tu, wakiona hata meno, watajua kwamba huyu kweli. Huyu kweli ndo yule, aha. Ndo yule Masai kamili, ni masikio tu hajatoboa. Sasa wewe ni mwimbaji.
Yeah.
Kwa sasa hivi unatokea maeneo yapi? Yaani maana hapo umetoka ukaja hapa, umetoka wapi?
Kwa sasa hivi mimi napatikana Kilgoris, sehemu ya Umasaini.
Kilgoris. Okay.
Yeah.
Ndo nyumbani?
Hapa ndio
Ndo kwako? Ndo ulipata jiko?
kwenye niko kwangu kabisa, kwenye nimeoleka Ujaluoni, Oyugis.
Aha. Okay, okay. Aha.
Yeah, lakini huku Kilgoris tuko ni kwa sababu tu ya kutafutia watoto.
Okay.
Yeah.
Riziki yani. Vizuri sana. Sasa wacha tujue Angelah huyu ni nani? Kwa kifupi tu yani, kutujuza tu tueleze kwamba Angelah ni nani?
Angelah ni mwimbaji.
Yes.
Na Angelah huyu pia ni mama.
Aha. Aha.
Yeah.
Okay.
Mi ni mama, nimeoleka.
Yes. Aha.
Nina mume mmoja anaitwa Dickens Omondi.
Okay.
Na Tuko na yeye na pia niko na watoto.
Okay.
Niko na watoto wanne.
Okay.
Yeah.
That's great. Basi tuseme kwamba umekuja, tumekutana katika hali yetu ya uimbaji. Nimekuja kama producer na ikawa kwamba nyimbo hizi nikishoot zimeniguza sana mpaka nikasema, ah, mbona wimbo unaniingia sana yani mpaka misoga mpaka mizuri naingia ndani. Nikasema hapana, lazima nijue tu ni nini, what is the secret behind these songs. Ndio maana nikakuulizia, oh, wimbo unasema nini? Sababu nikikushoot ulikuwa unalia. Mimi sikuelewa, nikataka kujua kiundani mambo haya yakoje. Hebu tuelezee kifupi tu, yani maisha yako ya utoto hadi uje umepatana na Yesu, alafu umekuja kutoa nyimbo hizi ambazo zimekuja kuzungumzia historia yako. Turudi nyuma miaka sijui kama 30 ama 24 ama 27, sijui ulikuwa wapi ukiwa mtoto. What happened mpaka ukaja kujipata huko Kilgoris, umepata barubaru eh? Kutoka Ujaruoni amekuoa na ushapata watoto. Sasa turudi nyuma.
So mimi
Yes.
katika maisha yangu ya utotoni, mimi nimekuwa ni mtoto wa ambaye tulikuwa tunategemea wazazi wetu.
Yes.
Tulikuwa na wazazi, baba na mama.
Yes. Aha.
Lakini katika ile hali ile wanasema ni maisha ya ndoa hiyo. Yeah.
Yes, yes.
So kuna ile msukosuko kwa ndoa.
Aha.
Baba akaachana na mama.
Mm. Aha.
Na wakati waliachana na mama tulibaki na mama yetu tu.
Okay.
Wakati hiyo mi nilikuwa bado ningali mdogo.
Yes.
Ndio mi ndio last born kwetu.
Mhm.
Wengine ni wakubwa isipokuwa mi ndio nilikuwa mdogo, hata baba wakiachana na mama nilikuwa
Wewe ndio kwa mdogo yani. Wote wengine walikuwa washamea meno.
wengine washakuwa wakubwa mpaka yeah.
Meno kama yote. Okay.
So tukakaa, wakati mama aliachwa tukakaa na mama yetu akijaribu kututunza kama watoto wake.
Yes.
Ikafika mahali mama yetu alikuwa mgonjwa na tukajaribu kumtibu akaaga.
Mhm. Ah. Mlijaribu kumtibu lakini kwa bahati mbaya akaenda kukaa na Mungu.
Yeah, akaenda.
Mkabaki na baba.
So tukabaki peke yetu.
Mhm.
Baba yetu vile alienda, yeye alienda kimoja kimoja hivyo.
Oh, ya. Aha. Alienda na akaenda akaendeana.
Yeah, hata kurudi kuzika mke wake
Okay. Aha. Akuja. Okay.
sikumuona.
Okay.
Tukabaki tu wenyewe, tukazika, majirani wakatusaidia kuzika.
Aha.
Wakati huo tulikuwa Nairobi na mama yetu, yeah, tulikuwa Nairobi.
Mlikuwa Nairobi? Mumezika Nairobi?
Ah, no, watu walitusaidia kwa sababu sasa tungeweza kumsafirisha mpaka Isiolo.
Sababu mmeo ashatoroka ambaye ni baba yenyu.
Yeah, na ikabidi na
Mkabaki yeye mama maiti na okay.
yeah. So tulipozika mama tukarudi kwa shosho yetu ambapo kunaitwa sasa kwetu kabisa kwenye mimi nimezaliwa mahali inaitwa Ngaramara.
Ngaramara.
Hapo ndo nyumbani.
Okay. Kuna ngamia huko.
Ya mingi sana.
Okay, okay.
Yeah. So mimi nikawa tumetoka tukaenda, shosho wetu akatupokea.
Mhm. Mhm.
Mwenye kuzika, mwenye kutuzalia baba, ya ndio tulienda kwake.
Ehe. Okay.
So tukaenda pale, shosho naye umri ilikuwa imeenda.
Okay.
So tukakaa naye kiasi kama mwezi moja, naye pia akatuacha.
Aha. Aya, naye akafa.
Naye pia akaenda.
Mhm.
Tukabaki na anko wetu.
Mhm.
Anko wetu ndio sasa alikuwa kama kijana mkubwa kwa boma.
Yes, yes, yes.
So tukabaki naye na before shosho afunge macho, mi ndio nilikuwa last born, so alikuwa anapenda sana kulala na mimi.
Mhm. Okay.
Nilimsikia vizuri sana akiita anko yangu, akamwambia hebu kuja, akamkalisha chini.
Mhm.
So mi nikatolewa nikaambiwa enda huko, si tukaenda tu jikoni hapo, lakini but nilikuwa nasikia.
Mhm. Yes. Yeah. Mhm.
Akamwambia wakati wangu imeisha, nataka ushikilia watoto uwatunze kama watoto wako.
Mhm. Mhm. Wako. Okay.
Hata kama nitafunga macho saa hii, nimeacha watoto mikononi mwako wasihangaike.
Yes. Mhm.
Anko akasema sawa.
Okay.
Hiyo usiku hiyo hiyo
Mhm.
anko yetu, nini, shosho yetu akaaga.
So akakufa. Okay.
So alipoaga tukabaki tena na anko.
Mhm. Mhm.
So tumebaki na huyu anko akijaribu kututunza ile tu
Yes. Yaani ya kushikilia tu yani.
kutushikilia, lakini ilifika mwisho wa siku maneno ilirudi kugeuka.
Mm. Mhm. Okay.
Anko sasa aliona zile mali zote, mang'ombe zenye zilibaki hapo, juu shosho aligawa ng'ombe before akufe, aligawa kwa mawajukuu.
Aha. Yes. Aha. Okay.
So akaona hizi ng'ombe ni kama like Hataki ziende na anaona ni kama ni vibaya tulipewa.
Okay.
Akaanza kupigana na vijana ndugu zangu sasa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mi nilikuwa tuko wasichana wawili kwetu na vijana wawili.
Yes. Yes.
Akaanza kupigana na vijana ambapo ni wakubwa tu, wanaume wanapigana mpaka wanataka kuuana.
Mhm. Mhm. Yes. Mhm. Ngumi lakini ama maneno?
Inabidi sisi kwetu najua wanatumianga hata hizi panga, mshale, vita kabisa ile ya kupigana tu.
Aha. Oh. Aha, aha, aha. Yes. Anapigana nao in the sense kwamba anataka kurithi mali yale.
Anataka tu, yani alikuwa anataka tu kabisa hakikishe tumetoka kwa hiyo boma ya abaki peke yake.
Umwachie mali. Okay.
So hivyo ndio alifanya.
Mhm.
Wale mandugu zangu wakaona vita imekuwa too much sana kwa boma.
Mhm. Yes, yes, yes.
Kila jioni ni vita, kila saa ni vita, majirani wanakuja kutatua.
Mhm. Mhm.
So hao ilibidi wakae chini wakasema, hao wacha warudi Nairobi kwenye walikuwa watafute hata ajira, alafu ndo wakuje watusaidie sisi wadogo wao.
Mhm. Okay.
Sasa ninakumbuka neno yenye hao mandugu zangu waliniita tu,
Mhm.
wakaniambia, Angelah, wewe baki na anko, wacha sisi turudi Nairobi tutafute kazi.
Yes. Mhm. Mhm. Okay.
Tukishapata hii kazi tutakuja tukuchukue.
Mhm. Mhm. Okay.
Mimi naye nikawaambia sawa. Wakati huo nilikuwa mdogo, nilikuwa karibu na miaka 8 yeah.
Miaka 8, okay. Msichana mdogo kweli. Mhm.
So nimekaa, tukabaki na sister yangu sasa mwenye mimi nafuata, hao wakaenda.
Mm. Yes. Mhm.
Brother zangu walienda hivyo hivyo,
Wakaenda wakaenda kabisa na wakurudi.
walienda hivyo. Mimi nimeongojanga tu kuongoja wapate kazi warudi wanichukue mpaka saa hii.
Mhm. Vile waliahidi.
Sijaona ndugu zangu na bado mpaka saa hii.
Mpaka sasa hivi hawajarudi. Hawajapiga simu.
Hata hiyo wakati iko wakati wa simu, ilikuwa hiyo wakati unaingia kwa hii nini inaitwaje hiyo?
Aha. Hii simu ya aha.
Hiyo tunaingia kwa hiyo ya hiyo ilikuwa wakati hiyo.
Naingia nayo ni kweli. Naiona. Yeah.
So tukabaki mimi na sister yangu.
Mhm.
Bado maneno ilikuwa tu ni ile ile.
Kuna dadako mwingine.
Kuna sister yangu mwenye mkubwa ambaye mimi namfuata.
Okay. Sasa bado maneno yakazidi.
Yakazidi.
Aha.
Yalipozidi, sister yangu akasema, mimi sitaweza hii.
Mhm. Yes.
Akaniambia, dada, wacha tu mimi niende hata kwa ule kijana mwenye alishanipenda ule, aende akanioe.
Mhm. Yes. Alikuwa shapendwa tayari.
Alikuwa ameshapendwa, but alikuwa msichana mkubwa.
Okay.
Yeah.
Mhm.
So, kwa sababu kitu ilifanya sister yangu aende, anko yetu ilikuwa inafika kila asubuhi, anatuamsha almost saa 11 tutoe ng'ombe.
Mm. Mhm. Mhm.
Unajua sisi tuko na ng'ombe mingi.
Wengi sana.
Tunatoa ati ziende zikule kwanza, tunarudisha kitu saa 3 huko ndio zikuje zikamuliwe.
Okay. Mhm. So mlikuwa alikuwa msha asubuhi muende kulisha ng'ombe. Ah, saa hizo mmekula?
Na saa hiyo anatuamsha hiyo asubuhi, alikuwa na bibi na mtoto mmoja.
Eh. Aha.
Anaamsha huyo bibi yake anamwambia pika chai.
Mhm.
So na ule akijaribu kuweka chai ya watu wote, anasema hakuna chai yenye nakunywa hapa, ni unapika yangu na mtoto na yako.
Sasa nyinyi msurvive vipi?
Sisi tu survive. Na anamwambia zima hiyo moto mpaka wakiosha vyombo hata wakikuja wasijue tume.
Mhm.
So yule mama alijaribu sana kututetea, lakini alikuwa mwisho wa siku yeye ndio anapigwa.
Tumekula kitu. Mhm. Mhm.
Anapigwa na sisi naye tukikuja hata kuuliza tulikuwa tunapigwa.
Mhm.
Tunashikwa hivi, tunafungwa na kamba.
Mhm. Mhm.
Nakumbuka vizuri sana.
Mhm.
Anko yetu iko siku alitufunga na kamba hivi mpaka miguu.
Mhm.
Mimi sasa na sister yangu tukashikanishwa hivi.
Mhm. Aha.
Ameenda msituni amechuna almost viboko karibu 30.
Mhm. Za kwenyu.
Na hizi viboko anataka ziishie kwa mwili zetu.
Ah, dati zote
That. Nakwambia alihakikisha zile viboko zimeishia kwa mwili mpaka mwili ilikuwa nyama zote.
zimeisha zote. Hmm.
Na dakika ya mwisho akaona hiyo viboko haitoshi.
Hmm.
Alienda, sisi unajua reserves, unajua wanatumia tu kuni.
Yeah.
Akachukua ile kuni ya moto.
Aha.
Akaanza kutuchoma.
Kawachoma. Hmm.
Hizi mikono zangu ziko na alama ya kuchomwa huko.
Hmm. Ni yeye aliwachoma hivyo.
Hazijaipotea.
Ah.
Wanatuchoma hivi.
Na hakuna mtu wa karibu hapa anaweza kaona unyama.
Hakuna mtu alikuwa anamkaribia maana yeye alikuwa kama simba.
Aha.
Sijawahi ona mtu kama huyo mpaka alikuwa anaogopa kwa kijiji.
Aha.
Hakuna mtu alikuwa anamkaribia.
Yes.
So wakati tulitoka pale, sister yangu akaniambia mimi haya mateso yamenitosha.
Mhm. Mhm.
Wacha tu niende.
Okay.
Akaenda hivyo tu, nikiona ndio ameenda.
Mhm. Akakuacha?
Mimi naye sasa najaribu kuambia, akaniambia we baki.
Mhm.
We baki kwanza, acha niende nione kama basi nitasaidika huko alafu nitakuja.
Nije nikuone.
Yeye naye vile alienda, hata saa hii ukiniuliza mimi ni wapi sister yako alioleka, najua alioleka sehemu inaitwa Samarlal, lakini sijui ni kwa boma gani alioleka, mimi sijui mpaka leo hii.
Hujaimuona mpaka wa leo. Ndio wakatoka wakaenda hukuwaona.
Sikuwaona,
Dada katoka kaenda kabisa kumuona.
sikuwaona.
Ukabaki peke yako.
Nilibaki peke yangu, nikabaki hivyo.
Yatima. Aha.
Nikabaki katika mikono ya anko yangu. Anko yangu akawa ananitesa, kunipiga, kuninyima hata chakula, lakini kazi ananifanyisha tu.
Yes. Mhm. Yes. Mhm.
Nikafanya mpaka siku moja walikuwa sijui wametoka wameenda wapi.
Mm. Yes.
Walikuwa tu hapo around.
Mhm.
Nikahisi kitu inaniambia beba kibuyu enda mtoni.
Mhm. Mhm.
Ni sauti tu nasikia, lakini hiyo sikuwa najua ni, lakini naamini ya kwamba alikuwa Mungu.
Yes. Yes.
Nikabeba kibuyu.
Mhm.
Nikaenda hadi mtoni. Unajua si Waturkana tunachota hii maji yenye yanateremka tu hii. Yeah.
Aha, aha.
Hiyo ndio tunakunywa, hata ndio iliharibu hizi meno zangu yeah, ina chumvi hiyo.
Meno. Okay. Yes.
So nikachota hiyo maji.
Mhm.
Sikuchota. Nilipofika mtoni,
Mhm.
nikasikia tena hii sauti inaniambia rusha hii kibuyu mtoni.
Mhm.
Nikarusha.
Mhm.
Nafuata ile sauti.
Mhm.
Niliporusha ile kibuyu mtoni ikaenda.
Mhm. Mhm.
Nikasikia sasa hii sauti inaniambia pita kwa hiyo maji ucross uende.
Mhm.
Nikafanya hivyo.
Mhm.
Mimi ndio hiyo nikatembea.
Mhm.
Na kwenye tunatoka mpaka Isiolo town tunatumianga almost karibu 300.
Mhm. 300 shillings.
Yeah.
Ukachapa mguu.
Nilichapa tu miguu.
Mhm. Mpaka Isiolo.
Nikafika, nikiona watu wenye wanatoka home, sasa unajua tunabebanga makaa kwenda huko na mapunda, tunawazungusha, tunauza, alafu ndio unanunua kenye hauna ndio unarudi.
Mhm. Yes. Yeah. Aha.
Nikiwaona ndio wale, nasikia sauti inaniambia ingia ndani ya msituni, alafu pite pite hivi utokezee mbele yao, nyuma yao sasa huko.
Mhm. Yes.
So mimi nafanya hivyo, nafuata tu sauti.
Mhm.
Nilitembea hivyo mpaka nikafika town.
Mhm.
Sasa nimefika town.
Mhm.
Najiuliza, na hapa kote nimekuja, naenda wapi?
Mhm.
Na sijui mtu hapa.
Yes.
Hii sauti kaniambia ingia kwa kambi ya polisi.
Mhm. Mhm.
Nikaingia.
Mhm.
Nilipoingia pale kwa ile kambi ya polisi,
Yes.
nikaingia nimesimama, najiuliza sasa tena hapa nimeingia, sasa naanzia wapi tena ama ni nini tena nafanya?
Yes.
Ile sauti inaniambia zunguka kwa hizo manyumba ziko hapo mbele, ulizia nani anataka mfanyie kazi.
Mhm. Mhm.
Na ujue mtoto mwenye anauliza anataka kazi ya nyumba ni mtoto mwenye astahili hata kufanya hiyo kazi.
Ni mtoto mdogo. Atoshi. Mhm.
Lakini nikafuata ile sauti, nikaenda na nikauliza nyumba ya kwanza, huyu akatoka, mwenye alikuwa hapo ndani ni msichana.
Yes. Mhm. Mhm. Mhm.
Akaniambia, ndio nimuoleka juzi, haki mimi hakuna kazi unaweza nifanyia, lakini kuna huyu mama ako hapa, hebu muulizie ako na watoto.
Mm. Mhm.
Nikatoka tu miguu moja hapo mpaka hapo, nikamuulizia.
Mhm. Mhm.
Ubisha, huyo mama alitoka akaniangalia.
Mhm.
Akaniambia msichana habari, nikamwambia mzuri.
Mhm.
Na sasa hiyo ananiongelesha hivyo, niko mchafu.
Mhm.
Alafu shosho wangu alikuwa amenivalisha tu shanga fulani hivi, Waturkana wanapenda tu kuvalisha watoto.
Yes. Aha.
Nimevaa.
Mhm.
Nguo zenye nimevaa ni nguo zingine chafu sana yenye hata huwezi tamani. Na zimeraruka zimeisha, lakini sasa inabidi tu.
Inabidi tu kwa sababu hamna njia.
Juu wakati huo, alafu pia kitu yenye nashukuru Mungu, wakati huo haikukuwa na hii mambo ya kesi kesi hizi za raping, haikukuwa.
Yes. Okay. Yeah.
So mimi huyo mama akanikaribisha ndani, akaniambia ingia ndani.
Mhm. Mhm.
Akanikaribisha ndani, akaniambia karibu kwa kiti, nikakaa. Nilipokaa pale kwa kiti,
Mhm.
yule mama akaniuliza, unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Angelah. Angelah, umetoka wapi? Nikamwambia nimetoka mahali nimetoka. Nikamuelezea. Akaniuliza, na kwa nini unatafuta hii kazi ya ufanyakazi na wewe ni mdogo sana?
Mhm.
Wakati aliponiuliza hiyo kitu, ni kama aliniguza kwa kinonda hivi.
Mhm.
Machozi ikanimwagika, nikalia.
Mhm. Mhm.
Nilipolia ule mama alikuja akanikumbatia hivi akaniambia nyamaza. Nyamaza mama, wewe sitaki ulie. Nimekuuliza ni kwa sababu nataka nijue ni sababu gani tu, kwa sababu uko mdogo sana.
Yes. Yeah, yeah.
Unastahili hata kuwa shule.
Yes.
So mimi nika relax, akaniambia relax tu.
Mhm. Mhm.
Nikaamua sasa, wakati huo nimeona nimepoa, nikaanza kumpea story one by one, one by one, vile anko ananifanya hivyo.
Mhm.
Uamini usiamini, wakati naelezea story, ule mama naye akaanza kulia, tukaanza kulia wote.
Mhm.
Lakini akajitia nguvu, akanishika tu hivi akanikumbatia.
Mhm.
Akaniambia Mungu anakupenda na pengine Mungu anakusudi na maisha yako.
Mhm. Okay.
So mimi nikakaa kwa huyo mama.
Yes.
Akaniambia wacha tuongoje baba ya watoto wangu akuje, kisha tutajua namna tutakusaidia.
Mhm. Mhm. Okay.
So kidogo huyo mama akachukua besheni akaweka maji akapeleka bafu. Akakuja akaniita, akachukua kisu akakata zile tushanga.
Mhm.
Akaniambia twende nikuoneshe bafu kwenye iko uoge.
Mhm. Mhm.
Nikaenda pale nikaoga, kurudi nikapata amenitafutia tunguo at least.
Yes. Yeah.
Yeah.
Mhm.
Nikavaa hizo manguo, akanipea na sweta, nikakaa akanipea na chakula. Sijawahi kula.
For some days.
Sijawahi kula.
Mhm.
Kukula ilikuwa ni bahati, maybe utoroke kwa jirani akuite hivi, kimbia ukule na hataki pia akuone hapo na urudi.
Mhm. Ukule na urudi. Aha. Mm.
Ilikuwa tu hiyo ndio maisha nilikuwa naishi.
Yes.
So hapa nikakaa na huyu mama, mzee wake akakuja.
Mhm. Mhm.
Alipokuja mzee wake akasema, na leo tuko na mgeni.
Mhm. Mhm.
Huyo mama akasema, tuko na mgeni hapa, Mungu ametuletea leo mgeni.
Yes.
So mama ule akaingia, ni Mkuria, akaingia katika ile lugha yao, akaelezea mzee wake vile iko.
Yeah. Yes.
Mzee wake akaanza sasa kuniongelesha. Ile wakati ni kama mtu akianza tu kuniuliza hii maneno, ninasikia tu kulia machozi tu.
Mm. Yeah. Nasikia kama nakukosea yani.
Yeah, ananikosea.
Mm.
So akaona ni kama naanza kulia, akaniambia, mama we nyamaza na ujisikie uko nyumbani.
Mhm. Yes.
Yeah.
Mhm.
Akaniuliza huyo anko wako ako wapi? Nikamwambia ni lazima kesho atakuja tu kunitafuta.
Mhm.
Na wakati tunaongea
Mhm.
kesho yake akakuja.
Mhm. Mhm.
Alafu kuna vile Mungu amenisaidia katika damu yangu, nasikia huwa na sense kitu.
Aha, aha.
So hiyo kitu wakati tuko tu kwa nyumba nika sense anko wangu ako kwa gate ya kambi, sasa naingia hivi.
Mhm. Mhm. Yes.
Na yenyewe kutoka kuchungulia hivi nikamuona.
Mhm. Kamuona. Okay.
Damu ikakataa kutulia, na imagine niko kwa kambi ya askari, nikasikia huyu mtu ataniua leo.
Aha. Si salama. Okay.
Nikatoroka.
Aha.
Nikaenda nikakaa karibu siku 3 tena nje.
Ukatoka hapo ndani. Aha.
Ule mama amehangaika.
Mhm.
Ule sasa anko kukuja ameuliza, akaonyeshwa nyumba yenye niko, akakuja akaanza kutoa ni kama anataka kuleta vita.
Mhm.
Wale wakamwambia hapa, hapa tutakushika na tutakuweka ndani.
Mhm.
Ndiye akaogopa.
Mhm.
Kaambia ona sasa umefanya hata mtoto amepotea, hatujui sasa tutampata wapi.
Mhm.
So ule anko wangu akaona he, wao ni kama wanataka kumshika.
Mhm.
Akawaambia basi mkimpata muta nini?
Mhm.
Mtafanya nini?
Mhm. Mtaniambia?
Mtaniambia alafu nikuje.
Mm. Ama atarudi tena kwa sababu hakukuwa na simu.
Alisema tu nitarudi.
Aha.
Na akarudi kesho yake.
Aha.
Kurudi kesho yake mimi si yuko. Mimi nilikuwa nakuja tu nachungulia hivi, natamani kuenda, naogopa.
Okay. Unarudi.
Inabidi. Lakini siku ya 4 nikahisi nimekaa tu town, kuna hizo manyumba yenye imejengwa imebaki nusu nusu, nilikuwa tunalala hapo.
Siku 3 hizi umekaa wapi? So ukakaa chokora kwa siku 3.
Ya nikaa tu chokora. By the way, nimeishi tu maisha ya chokora.
Yes. Okay.
Kwa sababu kama ni hiyo chakula hizo za nje hapo kutupwa, nimekula.
Ndio ulikuwa unakula sana. Mm.
Siwezi kataa, nimekula.
Okay. Mhm.
Ya, nimekula.
Yes.
Na nikakaa pale siku ya 4, nikaamua wacha niende hapo.
Mhm.
Kusimama hivi, huyu mama akaniona, akaniambia Angelah kuja.
Mhm.
Kuja mama aki, kuja.
Mhm.
Nikaona ameniita, nikaenda.
Mhm.
Akaniambia sasa kwa nini ulitoroka? Umetupatia wasiwasi sana.
Yes.
Akachukua tena maji akaniambia enda oga.
Mhm.
So wakanisomea akaniambia hakuna kutoka hapa tu ukimuona.
Mhm.
Akikuja hapa lete vita tunamfunga.
Mhm.
Yule mama hakuwahi ona mwili yangu.
Aha.
So hiyo siku ya pili wakati nimekuja sasa ndio nimeoga naenda kuchange nguo. Huyo mama ndiye alikuja sasa kuona mwili yangu huku mgongo.
Umepiwa sana.
Nimepigwa mpaka imekuwa black, ingine imegandana damu.
Mhm.
Yaani nimepigwa tu inakaa mbaya.
Mhm.
Ule mama akapiga nduru akasema, "Wuhu, hivi huyu ni mtu ama ni nini?"
Mhm. Mm. Mhm.
So akaniambia nini anko wako anakupiga hivi?
Mhm.
Nikamwambia sema sio bure yake hata mnamuogopa.
Mm.
Huyu anko wako ni nyang'au.
Yeah.
So leo mama akachukua, kuna dawa fulani hivi akachukua akanianza kunipaka hapo, kila siku ananipaka na ndio zipone.
Mhm. Yes. Aha.
So nikakaa pale, anko wangu akakuja kesho yake.
Tena.
Alipokuja Anataka nirudi.
Mm. Mhm.
Na kuna siku tukiwa tu nyumbani pale kabla nikuje town, nilisikia akiambia rafiki yake mwingine, mi imefika tu mahali nitakuja kuua huyu mtoto, nibaki tu peke yangu.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Sasa hiyo siku akakuja na ule jamaa na wenyewe na yule ule anko wangu na ule jamaa, hata kuua mtu kwao haikukuwa ngumu.
Yule yule alikuwa anaambia story. Aha. Haikuwa big deal. Okay.
Yeah, haikukuwa big deal.
Yeah.
Ilikuwa tu ni kitu ya akiamua kuua na kuua.
Anaua tu. Mm.
So mi nikaona jameni, ni kama watu wataniua. Leo nikisema tu niende nao, kichwa yangu hata itafika kwetu.
Mhm. Mhm.
Nikaambia huyu, nikaambia msiniache niende nao, au wataniua.
Mhm. Mhm.
Na wamekuja na sura ya kazi, wamebebana marungu, wamebebana sijui nini.
Mhm. Na unakuja kwa kambi ya polisi. Mm.
So anko yangu akaambiwa na huyo askari, sikupatii huyu mtoto.
Mhm.
Akasema sasa kama unipatie basi huyu mtoto, nataka basi tuandikishane.
Mhm.
Ule na akasema ni sawa, tuandikishane.
Mhm. Yes.
Wakaandikishana.
Mhm.
Sasa huyu anko wangu kupeana vile alinipeana kwa hawa, yeye alinipeana nikuwe maid.
Mhm. Okay. Mshahara kule yeye.
Alafu mshahara yeye hakuwa akitumiwa.
Mm.
Mimi nifanye tu kazi, lakini mshahara yeye apewe.
Mhm. Apewe. Mhm.
Na yule akaitikia akasema sawa. Si wakaandikishana, alafu akapewa ile namba hizi za ofisi hizi, akitaka kupiga apige ndio niitwe tuongee naye hivyo.
Yeah. Mhm. Mhm.
So walipoandikishana, si wakamalizana wale wakaenda.
Mhm. Yes.
Yeye ameenda kukaa na ngoja mwisho wa mwezi pesa.
Yes.
Lakini ilipofika siku karibu wiki 2 hivi imepita, huyu askari akawa anapigwa transfer kukuja Transmara.
Yeah. Mhm. Okay. Kilgoris sasa.
Yeah.
Ama? Aha.
Hata sio Transmara, Kehancha kwao sasa.
Mm. Kianjo. Okay. Okay.
Sasa mimi si wakasema sasa tunaenda wote.
Yes.
Tukakuja, tukajipanga, tukakuja mpaka Kehancha.
Yes.
So Kehancha hapo ndio kwake kwa huyo mzee, hapo ndio kwenye amezaliwa, ako na boma, si na bibi yake, si tukaelekea nyumbani.
Aha. Yes. Mhm. Mhm.
Alafu sasa huyu yeye akabaki kazi. So mi nikaendelea nikakaa huko, nikakaa pale muda mchache tu, tena hii mambo tu ya kupigwa transfer, anakalisha mtu karibu sijui mwezi ngapi, tena akapigwa transfer kuja Kilgoris.
Aha. Tena kapewa. Yes.
Sasa hii ndio mimi nikuje Kilgoris ilikuwa hivi.
Mhm.
Kuna sister yake akawa anasema hii mwaka tunaenda kukulia Christmas wapi?
Nyumbani. Aha.
Kilgoris kwa ndugu yake last born wao sasa.
Kilgoris, okay. Aha, aha, aha. Mhm.
Sasa si wote tulikuwa marika moja, so tukaamua kukuja.
Yes. Okay.
So kukuja hivi Kilgoris tu, unajua tabia tu ya maskari, alikuwa ameshapata mwingine tena amekaa naye.
Mhm. Yes. Aha. Ah, okay, alitoka kule tena ampata bibi wa pili hapa Kilgoris.
Akaoa bibi wa pili. Akaoa Masai, yeah.
Aha. Masai.
So alipooa Masai, tukakuja tukapata Masai yako, tukakaa naye, ndio tukakula hiyo Christmas, tukamaliza, tukaruka mwaka.
Yes. Aha. Yes. Yes.
So wakati tunataka kurudi, yule akasema aki muacheni Angelah tukae na yeye.
Mhm. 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 Mhm.
Na huyo Angelah na mimi hao watu walikuwa wameplan kunipeleka shule, nianze shule.
Huyu Masai huyu. Mm. Mhm.
Ingawa pia nilikuwa nimekuwa mkubwa, lakini nilikuwa nimekubali tu niende shule.
Yes. Mhm. Ende masomo tena. Mpenzi mtazamaji, basi tunaendelea na story yetu. Ni story refu sana, lakini nataka tukunywe maji kidogo, tupige kabreki kidogo, alafu kisha baadaye tupate kuendelea. Hatuko mbali na kumaliza kwa sababu Kilgoris ndiko ambako anakaa kwa sasa, na hapo ndipo alikuja akapata bwana. Sijui kama ni hapo, lakini atatuambia. So nataka tuende a very short break, then turudi tuendelee na story ya Angelah. Asante kwa kutupa muda wako mdogo tu ambao umetupa kwa sasa, lakini kuna kitu ambacho cha maana sana nataka usikize kule mwisho mwisho kabisa. Hivyo tuko nawe, tuko kwenye studio zetu, moja ya studio yetu ambayo tunaendelea kutengeza ndani ya Mwamogusii TV. Kumbuka mambo hayo utayapata tena kwenye channel yetu ya YouTube ya Prophecy Audiovisual TV. Tote bangaika Mwamogusii enkoro Yomogusi. Twende break. Tukienda break nataka nikuchezee wimbo hapa kutoka mbali ambao unasema kwamba nimebaki na wewe. Ukisikiza story ya Angelah vizuri, kweli utajua kwamba ni kweli amebaki naye Mungu, kwa sababu ndiye jibu, ndiye kila kitu. Ila ni wewe.
Ila ni wewe tegemeo langu, wewe Mungu tegemeo langu.
Aha. Kuna baadhi ya nyimbo nyingi sana kule ndani kwenye YouTube yake. Ingia ndani, subscribe. Oh yes.
Mungu wangu Baba ni wewe, Mungu wangu
Baba ni wewe. Baba Sina mwingine
Wa kumwita Mungu
ila ni wewe,
wa kumwita Mungu,
sina mwingine wa kumwita Mungu ila ni wewe, Mungu.
wa kumwita
Aya,
Ni wewe Mungu.
Kalingala hapo kanaingia, nasikia kusimama, nifanye nini? Nijiue?
Amani yangu
Baba ni wewe,
amani yangu
Baba ni wewe, sina mwingine
wa kunipa amani,
ila ni wewe,
wa kunipa amani,
sina mwingine
wa kunipa amani,
ila ni wewe wa kunipa amani.
Wewe Mungu, amani yangu Jehova.
Watazamaji wapi wale ambao unapenda Lingala, lakini Lingala ya Yesu unapiga kidogo, tupige, piga, tupige tena.
Mtetezi wangu,
Safi sana. Kimbilio langu,
furaha yangu,
Mungu wa maajabu,
mtetezi wangu,
kimbilio langu,
furaha yangu,
wewe wa ajabu,
mtetezi wangu,
kimbilio langu,
furaha yangu, Mungu wa ajabu.
Mpenzi mtazamaji, asante sana. Anaitwa Angelah, lakini kwenye YouTube umeandika
Angelah Ngolong.
Angelah Ngolongo. Ngolongo.
Ngolong. Angelah Ngolong.
Oh my, oh my, oh my. Sikia, sikia sauti ya Gilbert Juma ambaye ametuimbia leo na bali bakorera. Oh yes.
Baba yoyo,
Hapa inanipeleka mbali. Waitu.
Peleke.
Oh my, oh my, oh my, oh my, oh my, oh my. Asante sana mpenzi wangu mtazamaji ambaye anatutazama live kwenye Facebook, na kuna wale ambao tutaweka kitu chenu YouTube. Ikiwa kama maneno haya yanakupita na tuwezi tukarewind, utapata video yenyewe kwenye YouTube na utaweza kuisikiliza tena vizuri kwa mara ya pili. Watu hutoka mbali. Najua hata wewe uko na story umetoka mbali, lakini tunajivunia kwa sababu tunamjua yeye ambaye ametutoa mbali akatuleta huko karibu. Kwa sababu hatujapata hili jina la YouTube na tuko hapa kwa mnajili ya pia kukupeleka failo watu wakujue pia na pia wapate kujua kwamba Mungu hutoa watu chini kuwaleta juu.
Sorry.
Umesema kwenye YouTube unaitwaje?
Naitwa Angeline Ngolong. Usiandike Angela,
Angeline.
andika Angeline Ngolong.
Aha. Ngolong.
Yeah.
Ngolong.
Yeah.
Asante sana. Basi ni majina ambayo yametoka kule mahali ambapo kuna ngamia.
Niko na homa so.
Na uko na homa, tunakuelewa tu. Yaani inakubalika kwa sababu hakuna mtu ambaye duniani hana homa. So tunakubali, lakini najua kwamba si ya corona na hatujavaa mask.
Asia corona.
Safi sana, safi sana, safi sana. Hivyo mpenzi mtazamaji, ningependa tupate kumalizia story yetu kwa sababu nimekuambia kwamba kuna kitu cha maana sana tungependa ujue, na pia wewe ujue kwamba Mwenyezi Mungu hutoa watu chini akiwaleta juu. Sasa tulikuwa tumefikia wapi pale?
Tulikuwa tumefikia.
Ushafika. Huyu jamaa amesema kwamba tabia ya askari ameoa mwingine. Mama amesema kwamba nafadhali nipate kukaa na Angelah. Inaeleweka we, endelea tu. Amesema kwamba ni vizuri nipate kupaki na Angelah. Angelah naye akasema kweli sijui vile alisema, lakini nangoja malize kukohoa ndio tena na story. Sasa Angelah, mama amesema kwamba upate kupaki naye.
So nilibaki na huyu mama alisema nibaki naye.
Yes. Aha.
Na sorry.
Aha, endelea tu. Ukisikia kukohoa kohoa kwa raha zako. Aha.
Na tulipobaki naye wakasema wananipeleka shule.
Yes. Aha.
So mimi nikabaki nikajua naenda shule.
Yes.
So wakati ule mwingine akaenda, huyo msichana mwingine akarudi nyumbani.
Aha. Mhm.
So mimi nilipobaki pale nikitarajia kwamba naenda shule, maneno ya shule ikarudi ikabounce.
Yes. Aha. Okay.
Lakini wewe kabisa ulikuwa unataka usome hata kama miaka ilikuwa imeenda.
Lakini mimi nilikuwa nataka nisome sababu kusoma ni kitu cha maana.
Okay. Kweli.
Lakini sasa ilifikia mahali ilifikia mimi sikuenda shule. Na siwezi nikalaumu Mungu kwa sababu ya hayo.
Okay. So tuseme jinsi ambavyo ulivyo sasa hivi hujasoma.
So jinsi nilivyo, niko na masomo ambayo Mungu amenifundisha tu peke yake.
Darasa la mtu hujaingia.
Darasa la mtu sijaingia.
Mwalimu hujui ni nani?
Mwalimu najua tu ni Mungu. So ya mwanadamu hapo siwezi.
Wanao sasa wanasoma?
Watoto wangu wanasoma, hata mtoto wangu wa kwanza ndio sahii anaingia form 4.
Oh my, that's great. Form 4.
Alafu wa pili ndio anafanya class 8.
Okay.
Yeah, ndio anangojea.
Sasa mama Angelah, tuseme kwamba watoto huwa wanatoka shule na wakati mwingine wanasema kwamba mama, sababu wewe mkubwa kuniliko mie, naomba unielekeze.
Yeah.
Inakuwaje sasa kwenye unawambia hujasoma ama inakuwaje?
Na kuna msichana wangu huyu mkubwa, unajua wanasema ukweli na kuweka huru.
Kweli.
Yeah.
Aha.
Huyu msichana wangu mkubwa niliona wamekuwa wasichana wakubwa na vitu zingine sitawaficha.
Yes. Okay.
Itafika mwisho wa siku watajua tu.
Aha.
So ilibidi nikalishia watoto chini, nikawaelezea, nikawaambia historia yangu sasa, vile sahii naelezea hapa.
Aha. Aha. Yes. Yes.
Ilibidi nianze kuwaelezea sababu ilifika mahali wananiambia, "Mum, tunataka kwenda kwa shosho yetu."
Yes.
Sababu walianza kusikia kwa watu walisema
Oh yeah, kuna wengine wakifunga shule?
mama yetu ni Mturkana na huku ni Wakuria.
Okay. Yes.
So hiyo kitu ikaanza kuwachanganya.
Aha. Kuwachanganya.
Huyu mwingine akakuwa tu open. Akaniambia, "Mum, mimi nataka utupeleke kwa shosho wetu real mwenye alikuzaa."
Kwa shosho wetu. Aha. Aha.
Wakati walianza kuniambia hivyo, nikasikia uchungu fulani.
Aha. Yes.
Nikaambia hawa, fanyeni kenye mnafanya alafu mkimaliza tutakaa chini tuongee hiyo maneno.
Tuongee. Okay.
So hiyo siku ikapita sikuwaambia.
Aha.
Na nilitaka ipite hivyo kwanza.
Okay.
So nikaongoja siku ya pili, nikaamua kuwaelezea.
Okay.
Sorry. Niko na homa.
Okay, inaeleweka? Sasa umekuja kuhadithia siku ya pili, wakati sasa siku ya kwanza ilishapita. Ukasema waja wachapie ukweli wote wapate kuelewa. Okay.
So nikawaelezea, nikawaambia ukweli wa mambo ni hivi.
Yes.
Mama mwenye kunizaa aliaga.
Aha. Alikufa.
Yeah.
Aha.
Wakaniuliza na babu.
Aha.
Nikawaambia babu waliachana na mama tukiwa wadogo. So siwezi jua mahali yako.
Aha. Aha.
Watoto wakaniangalia, wakaniambia mum pole.
Manko.
Nikawaambia asante, hiyo ni kitu ya kawaida, lazima tu ningewaambia hata kama mngeuliza.
Yes.
So nikawaambia sasa kwa saa hii mko tu mnaelekeza akili kwenda huko, lakini mandugu zangu wako, lakini mahali wako sijui.
Si hujui.
Lakini nitawatafuta tu, ama siku moja tutawaku.
Wako. Tutawakuta.
So ikabidi nikaanza kuelezea watoto hivyo, hawa watoto wakanielewa. Walivyonielewa wakaacha hiyo mambo ya kuniuliza
Mambo na twende kwa shosho babu hivyo hivyo.
twende kwa shosho ya wakaacha.
Na masomo sasa.
So sasa masomo nikabidi pia nikawaambia story na masomo. Nikaambia sikusoma.
Wakupe ample time.
Yeah, nikaambia mimi sikusoma lakini kuna ile kidogo tu.
Okay.
Na mahali ninashindwa, nyinyi ndio mtakuwa mnanifundisha.
Wakuelewe pia.
Wanielewe.
Okay, okay.
So hawa watoto wangu nimewafanya kuwa friends katika maisha yangu.
Yeah. Aha. Aha.
So ninajaribu kuwakumbatia.
Okay.
Yaani sitaki watoto wangu wapitie ile hali nilipitia.
Matatizo yale ambayo umepitia.
Yeah.
Sasa wafanya ndugu, wafanya shosho, yani ndo kila kitu, ndo everything.
Yeah. Hivyo. So mimi nikaanza kuwakumbatia tu, kaniambia mum, wacha sisi tusome, tutafika mahali wewe hukufika na mum, sisi ndio tutakupeleka hata hiyo ng'ambo.
Okay.
Hata hiyo ng'ambo, hata ukiitwa wakaniambia mum.
Okay. Aha, nilikuwa nakuandalia wimbo wake wa pili upate kusikia ambao anasema kwamba asante Yesu, lakini kabla wimbo uje nataka tupate historia yake yote, alafu nitakupatia wimbo. Ana nyimbo smart, sauti nzuri. Aha.
So watoto wangu wakawa wananitia moyo. By the way wananitia moyo.
Yes.
Alafu pia Nashukuru Mungu ni kwa sababu ya kunipatia mume.
Yes. Aha.
Alinipatia mume mwenye ako humble na alinishika tu vile nilivyo na akanipenda tu hivyo.
Anakuelewa. Okay. Aha.
So huyu mume ananiambia ya kwamba hata wale wa sio lazima usome ndio ufike, ndio ukuwe mtu.
Mhm. Mm. Mhm. Okay.
Akasema hata vile ulivyo hivyo, Mungu anakupenda na Mungu anakudhamini kwa sababu kitu yenye unafanya hata hiyo ya kuimba hiyo peke yake, hata kuna watu wengi hawezi wakaimba vile unaimba, lakini kwa sababu Mungu amekupatia kipawa ya kuimba, imba.
Mhm. Yes. Okay. Yes. Aha. Yes. Okay.
So akanishikana, anipenda sana kunitia moyo. Wakati mwingine yenyewe nakaa chini nasema, yaani nikiona mara mingi ya nawaza na mara mingi naona vile anang'ang'ana ni kwa sababu ya kutulisha, kutusaidia hivi, yani unaona mpaka naona nikaa nafika mwisho wakati fulani.
Unafikiria sana, unawaza, yani unasema kwa nini, kwa nini mimi lakini? Mm. Mm. Mhm. Yes. Aha.
Mpaka mimi najiuliza nasema haki Mungu, sasa hata mimi ningekuwa nimesoma, singeajiriwa hata mimi mahali nifanye,
Mhm. Mhm. Yaani mngesaidiana na mumeo.
ningesaidia mume wangu.
Yes.
So lakini licha ya hiyo yote nashukuru Mungu ni kwa sababu anatupigania tu.
Kweli, kweli, kweli.
Na Mungu amekuwa msaada kwangu.
Mhm.
So hii story ilikuwa iko hivi.
Mhm.
Huyu mama wakati tumebaki na yeye, huyu mama
Mhm. Mhm.
alianza kusikia mambo ya watu kutoka nje, marafiki wake.
Kutoka nje. Okay.
Wanamwambia, kwani unaacha msichana kwa nyumba?
Mhm.
Alikuwa madam.
Mhm.
Unamwacha kwa nyumba, si utakuja upate ameiba vitu yako na hata humjui ni wapi ametoka.
Yes.
Akaanza kusikia ile maneno ya watu wakati mzee ameitumwa kazi nje, saa zingine wanatumwa hata mwezi, wanaenda kumaliza mwezi nje ndio arudi.
Yes.
So ule akaanza kunisumbua. Ananifungia nyumba, ataenda ashinde the whole day nje, mimi niko tu hapo mpaka majirani tena hapo kwa kambi ndio wanaanza kunisaidia kukula chakula ya kukula.
Mhm. Mhm.
So mimi nikaona, ai, mbona hii tena imekuwa ngumu.
Mhm.
Kuna watu wasichana walikuwa wanakuja hapo, tukaungana nao. Sasa hii urafiki ya watoto tu hii.
Mhm. Mhm. Samahani mpenzi mtazamaji, anaoma. Aha. Sasa wewe kohoa tu, kohoa tu kuwe sawa. Oh yes. Saa zingine tukiimba tuko na historia ambayo iko nyuma yetu. Sasa utuelewe tu. Waimbaji wana historia nakwambia. Oh my. Yeah, thank you, thank you, thank you. I think uko sawa.
Yeah.
Okay. Mhm.
Sasa
Mkaungana wasichana wengine ambao wamekuja hapo.
walikuwa tu wanakuja kwa rafiki yao mwingine hapo kwa kambi.
Yes. Yes, yes.
Sasa ile tunacheza hapo, mara wanateremka kwenda kwa huko chini, walikuwa wanatoka town wanakuja hapo kwa kambi.
Yeah. Aha. Aha.
Tunafuatana tu.
Yes.
Tulikuwa tunafuatana na hao watoto mpaka dakika ya mwisho, wakati mama alinisumbua sana.
Aha. Aha.
Wale watoto ndo walinipokea.
Aha.
Nikakaa kwa ule mama.
Aha.
Huyo mama ni Mjaluo.
Aha.
Nikakaa kwake, alikuja tu akaniongesha, mimi msichana sasa.
Aha.
Nikamwambia hapo ni mtoto wa nani? Nikamwambia mimi ni mtoto wa Wangu.
Yes.
Huyo askari anaitwa Wangu.
Aha.
Akaniambia, na ako wapi? Nikamwambia Wangu alienda kufanya kazi, tukabaki na mama, lakini mama ananisumbua.
Mhm.
Akaniambia sawa, wewe kaa hapa basi mpaka baba akuje.
Yes.
Sisi tukaendelea kukaa.
Mhm.
Ule baba alipokaa kwa kazi huko akarudi, akakuja akanipata kama niko huko.
Mhm. Mhm.
Anauliza huyu mama mtoto ako wapi? Akamwambia alifuata wale watoto akakatalia huko.
Mhm.
So yule akaamua anataka kukuja ajue story ni, na maskari pia wakamwambia vile alikuwa akinifanya.
Aha. Yes.
So yule akaamua kukuja kunitafuta pale. Kunitafuta pale, nikamwambia baba, wacha tu nikae na hawa sababu mimi naona hatutaelewana na Chris, na mama Christine.
Mhm. Mhm.
Huyu mama ananisumbua. Na vile ananisumbua, ninaona ni kama sitaki kumsumbua sana, wacha mimi nikae tu hapo.
Mhm. Okay. Yeah.
Akaniambia basi wewe kaa hapo, kaa basi hapo, lakini ukitaka kuja nyumbani ukuje. Mimi nilikaa tu kwa ule mama Mjaluo.
Mhm. Yes.
Nikakaa pale kwa ule mama mpaka atukaanza. Hii uimbaji ilianza tu, mimi napenda kuimba.
Okay.
Nikiwa mtoto nilikuwa hata nikiwa nyumbani tu kwa kangu wangu akinitesa.
Ulikuwa unaimba. So ni kitu ambacho umezaliwa nacho tuseme.
Nilikuwa tu napenda kuimba, hata nikiwa nachunga ng'ombe unakuta tu mimi naimba na gonga gonga vitu naimba hivyo.
Yes. Aha, aha. Okay.
Kumbe ni kipawa tu yenye Mungu alikuwa amenipea.
Yeah. Kwa sababu ya muda Na kukatisha kidogo kwa sababu ya muda, najua kwamba tuende kumalizia.
So
Sasa nataka kuja historia ya huyu mama amekuja kupata akakupa ndugu yake akakuoa.
Hapana.
Mambo ya ndoa yamekujaje ndio ukaja mambo na uimbaji ndo?
Hapana.
Kwa sababu naona kwamba muda wetu kweli unatupa kisogo.
Hapa sio yeye alinipatia mzee.
Mhm. Yes.
Nilipoanza tu tushikana na hawa watoto wake, nikawa tunaenda kanisa, mama anatuambia twendeni kanisa sisi wote.
Aha.
Tukawa tunaenda church hivyo hivyo, tunaenda tu kanisa.
Mhm.
Nimekuwa kuwa sasa msichana mkubwa.
Yes.
Sasa kuna kimwenye amenioa alikuwa mpiga keyboard.
Aha. Oh, mtu wa keyboard akakuspoti kutoka mbali.
So kaanza ile kunyemeleana tu ile kidogo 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 hivyo ndio nikaona maisha, sababu kila mahali nilikuwa naenda kukaa hao watu hawakuwa wananichukua kama mtu.
Aha, aha, kidogo kidogo lakini. Aha. Aha. Yes.
Maana ifika mahali hata wengine walikuwa wananichukua ni kama mimi ni mfanyakazi, yani mtu ananifanyisha tu kazi nanitumia tu vile wanataka.
Aha. Yaani wakakutumia tu yani. Mm. Sasa bana huyu mlifanya harusi, mama mliona kienyeji.
So ni hatukufanya harusi sababu sasa niliona maisha imenilemea kwenye nilikuwa.
Eh. Aha. Kona afadhali ujaribu ya kwako.
Alafu pia huyu alikuwa anajaribu kunifuatilia fuatilia, nikamwambia kwenye niko siko sawa.
Chukue tu.
Akanichukua. So wakati alinichukua tukaanza maisha hivi.
Aha, aha.
Wakati tulianza maisha ndivyo nilianza tu uimbaji, tuko kanisa naitwa na yeye watu sasa, naye mapasta wakajua ninaimba.
Mhm. Ukaanza kuimba hapo.
Na wananiita tu, Angelah njoo huku mbele utuongoze kwa sifa moja.
Anapiga kibodi,
Anapiga keyboard, mimi naimba.
unaimba.
Naimba, naimba, naimba. Hivyo hivyo mpaka vile juzi tu hapa kwa kanisa tu hapo nikaanza nikasikia msukumo fulani nataka kuimba.
Yes. Aha.
Alafu nikawa mi ni mtu napenda maombi sana.
Yes, yeah.
So nikiwa naenda maombi, nikiwa nafanya hii maombi, songs mingi zinakuja mimi nikiwa kwa yeah.
Kwa maombi.
Unajua kuna watu wengine wanajiulizanga, huyu Angelah anaandikanga aje wimbo na tumesikia hajaenda shule.
Mhm, mhm. Mhm.
Lakini nataka kuambia mtu ya kwamba Roho Mtakatifu anaweza kuwa mwalimu mzuri sana kwa maisha yako.
Mhm. Roho Mtakatifu
Bora tu wewe umkaribishe.
awe mwalimu wako, umkaribisha we ndani.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji, nataka sikize wimbo huu ambao ameimba, kwa sababu ni nyimbo ambazo ameziimba kiroho. Mimi nimesema kwamba nikifanya nyimbo zake video, hakuna wimbo ambao ni kama ni wimbo mbaya. Nyimbo zote zilikuwa nzuri, na kumbe siri yeye ni muombaji, anaomba sana, alafu anakuwa connected with the Holy Spirit. Sasa Roho Mtakatifu anakuwa mwalimu wake, anakuwa ni yeye sasa akiimba, akitaka kutengeza wimbo, Roho Mtakatifu ashamuongoza tayari. Imagine hajaimba, hajaingia ndani ya darasa la mtu, hajasoma popote pale, lakini ukisikia utunzi wake na uimbaji wake mzuri kweli, utatamani na utafurahia. Sikiza wimbo huu, alafu kisha baadaye dakika chache sana tumebakisha tumalize. In advance, kama utatoka kwenye mitambo tafadhali, asante sana kuchukua muda wako kutusikiza. Sikiza wimbo.
Nikitazama barabara.
Aha, tuanzishe wimbo hapo. Sauti ya nani huyu? Aya, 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 aya. Twende, twende, twende. Oh yes.
Jawabu Studios.
Asante, asante Baba, kama sio wewe Yesu singekuwepo.
Asante.
Asante, asante Baba, kama sio wewe Yesu singekuwepo. Asante,
Asante. Asante Baba, kama sio wewe Yesu singekuwepo.
asante Baba Mungu, Bwana wangu. Asante Baba, nashukuru Mungu.
Asante. Asante Baba, kama sio wewe Yesu singekuwepo.
Asante Mungu. Oh, nashukuru Jehova. Oh, wewe ni Mungu, unastahili sifa zote, heshima na adhama zote.
Asante. Oh yes. Nyimbo ambazo zinatuliwaza, nyimbo kiroho kweli. Oh my God.
Umenipa uhai Bwana Yesu wangu, nina sababu Bwana ya kuabudu.
Sikia sauti hiyo. All the way kutoka Turkana. Yeah. Oh yes. Aha.
Umenipa Bwana Furaha tele Mungu, nakushukuru, umenipigania, umemaliza vita vyangu vyote Mungu.
Oh yes. Oh yes.
Sasa Mungu niko huru.
Nisaidie kuimba asante hapo.
Asante Bwana.
Nisaidie sote tuimba asante. Twende. Asante Baba, kama sio wewe Yesu singekuwepo.
Asante Mungu, kama sio wewe, kama si wewe singekuwepo Mungu.
Asante,
Asante Mungu,
asante Baba, kama sio wewe Yesu singekuwepo.
asante Baba. Oh, Yesu we, kama si wewe singekuwepo Mungu.
Aha.
Ah, Mungu wangu,
Mimi nasikia kuendelea chorus mtamu kweli. Ah. I say.
ninaishi Bwana kwa neema yako, ninaishi Bwana kwa ulinzi wako,
Oh yes. Kumbuka tuko live Mwamogusii TV.
maana kama sio wewe Yesu, mimi singekuwepo Bwana.
Studio zetu za pili za tatu. Aha.
Nashukuru Mungu ulinzi wako.
Oh yes.
Kuna wagonjwa Bwana wamelazwa Mungu, na mimi leo Mungu niko mzima. Hiyo ni sababu Bwana ya kukushukuru Mungu, nakupa sifa zote Bwana.
Yeah. Sikiza maneno, sikiza maneno. Oh yes.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu,
Asante Baba. Oh.
unastahili sifa. Asante,
Oh yes.
asante Baba, kama sio wewe Yesu singekuwepo.
Asante Baba, kama sio wewe Yesu. Oh. Mpenzi mtazamaji wangu, I wish kwamba tungekuwa na muda mwingi sana ili tupate kuimba nyimbo zote za dada Angelah. Nyimbo nzuri sana. Na ni nyimbo ambazo ukisikiza unasikia kwamba umesisimuka kwa sababu ni nyimbo ambazo ziko kiroho. Waimbaji wangu, mnapoimba ama tunapoimba nyimbo ni vizuri tuimbe tukiwa katika muongozo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu ukimuuliza mwenye mambo haya ambayo wataka kuimba, mwambie Mungu kweli, mimi nataka uniongoze nipate kuimba kiroho. Nyimbo zote zitakuwa nzuri, zitakuwa tamu na zitakuwa za kutamanika. Kwa wale ambao bado wanatafuta nyimbo hizi, kwa sababu najua kuna wale ambao watatafuta nyimbo hizi baadaye mpate kusikiza, tafuta kwenye channel yake dada
Angelina, Angeline Ngolong.
Angeline Angeline Nkolong.
Yeah, hivyo.
Wakisimu najua vile tunaandika Nkolong. Angelina Nkolong, utapata nyimbo zake hapo zote, lakini tukimaliza nitapaste link yake. Kama utakosa nitapaste link kwenye comments hapo ili mpate kupata nyimbo zake.
Yeah.
Na kwa hiyo ndio njia moja ambayo tutaweza kupromote, kwa sababu tumekuja hapa tupate kupatiana story hii. Wengi mjue kwamba Mwenyezi Mungu anafanya kazi, hata kama umebaki peke yako. Ndugu zake walienda wakaendeana, dada wakaenda wakaendeana, mama alikufa na baba akasema mimi sitaki mambo yenu. Mungu yupo ambaye atakutetea. Hata kama uko katika hali ngumu, unaona kwamba huna mbele, huna nyuma, umesongwa na mawazo, mwite Mwenyezi Mungu. Kuna ndugu ambaye alinitafuta last week kwa mtandao na yuko Marekani, akaniambia Dennis, nataka ule wimbo wako ambao unasema kwamba tata kuwa na nanji. I'm so depressed. But kwa bad luck sikuwa nimeupload kwenye YouTube channel yetu. Samahani ndugu kama umebahatika kututazama, you told me that you are so depressed na unataka wimbo Tata Kwana Nanje upate kusikiza. Bad luck hatukuwa tumeupload. Lakini kwa sababu hiyo nikatafuta hizi nyimbo kwa baada ya ile account yangu kufungwa, nikatafuta nyimbo nikaupload kwenye channel yetu ya Mwamogusii TV. So ndugu kama uko pale, I don't know kama bado mafikira yako sawa, lakini unaweza ukapata wimbo ule kwa sababu sikuweza kusave namba yako. Unaweza ukatafuta wimbo ule pale ukaweza kusikiza. Ni vizuri pia ukiwa kwenye mawazo mengi kwamba umesongwa na mawazo, ukatafuta nyimbo ukasikiza. Mwenyezi Mungu atapata kuzungumza nawe. Na kama mafikira yako yalikuwa juu kwamba uko depressed, unataka kujiua ama kufanya jambo ambalo ni mbaya, sikiza nyimbo, haswa nyimbo za Injili. Najua kwamba zitarudisha temba yako chini na Mwenyezi Mungu apate kuongea na wewe. Na saa zingine tumuite Mungu wakati unaona kama changamoto zimekuzidi, una mbele huna nyuma, unaona kama utajiua kesho ama unajiua dakika hiyo, mwite Mwenyezi Mungu kwa sababu Yeye ndiye mweza yote, hakuna jambo ambalo linamshinda. Kama aliweza kumsaidia dada Angelah kutoka kule, amepigwa, amefanya nini, amechomwa, akafika huko apata mwanaume na sasa ni mtumishi wake Mwenyezi Mungu. Mbona wewe unasema kwamba umeshindwa? Mbona wewe unasema kwamba uoni mbele huna nyuma? Oh no, no, there is God, na Mungu ndiye ambaye anakuwa wa watu wale ambao ni wabweke. Wakati ambapo unaona umefiwa na mumeo, umefiwa na mtoto wako, wengi wanaweza kuwa wako mbali na wewe. Mtu anakuja na kuambia pole, lakini Mwenyezi Mungu yeye yuko nawe mpaka dakika ile ya mwisho. Dada Angelah, sasa umeingiaje kwenye ministry ya nyimbo sasa hivi? Mumeo alimekusapoti ama imekuwaje ukaingia kwenye ministry ya nyimbo mpaka sasa hivi una nyimbo nzuri ambazo ni za kutamanika?
Nyimbo nilianza hiyo mambo na huduma, nikawa natamani sana kwenda studio kuimba.
Yes. Yes.
Nikajaribu kutengeneza kitu inaitwa kama group.
Yeah.
At least nikaanza kujaribu kuomba marafiki pesa kidogo niende studio.
Yes. Aha.
Tukaingia kuanza, tukatengeneza, lakini mwisho wa siku nilibaki tena peke yangu tu kwa hiyo WhatsApp.
Mm. Yes. Aha. Ah, walitoka.
Hakuna mtu alinichangia, hakuna, hakuna.
Hakuna mtu alitoa pesa hata hela hata kidogo. Mm.
So nikabaki peke yangu.
Mm. Mhm.
Mzee wangu akaniambia, "Saa tufanya aje kweli na unataka kuenda kuimba?"
Mhm. Yes. Yeah. Yes.
Mzee wangu akatafuta Gilbert.
Mhm. Juma.
Gilbert yule Juma.
Lera na bali bakolera eh.
Yeah, akaongea na yeye Gilbert akamwambia, acha niongee na jamaa mwingine hapa nisikie anafanya na pesa ngapi hiyo audio.
Okay. Mm. Yes. Mhm.
So alipoongea na ule rafiki yake akamwambia, we mwambie tu atafute 12,000 alafu umlete mpaka kwa studio.
Mm. Okay. Okay.
So mzee akajikakamua, akatafuta yenye alikuwa nayo akaongeza.
Mm. Yes.
Nikastukia tu mzee ameniambia, "Loise, nimepata hii pesa, nataka uende uimbe."
Mhm. Ufanye recording.
Yeah.
Mm.
Lakini kwa kung'ang'ana sana.
Yeah.
So nikaenda, Gilbert tukaweka mafuta pikipiki, tukatoka hapo mahali tulikuwa tunaenda mpaka tukafika.
Yeah.
Nikachukua kitu kama the whole day nikiimba hizo songs, ndio albamu yangu ya kwanza hiyo.
Mhm. Kurekodi. Mm. Ndo albamu yako ya kwanza. Lakini nzuri kweli, nimeipenda sana mimi.
Nikairecord, tukamaliza.
Mm. Mhm.
Kesho yake tukageuka tena na Gilbert, tukakuja, tukafika.
Aha. Mhm. Yes.
Nikaletea baba ya watoto hizo nyimbo, nikamwambia ndio hizi.
Yeah. Mhm.
Lakini bado wanaendelea kuedit, watatutumia hizo zingine.
Okay.
So nilipoweka pale, nikaweka katika kwa ufa, akasikiza, akaniambia, "Ah, nyimbo nzuri sana, zimerelax, hazina hata kelele."
Mhm. Mhm. Okay.
Yeye akafurahia. Nikajua kama mume wangu amefurahia hizi songs, iko sawa.
Yes. Okay.
Nikashukuru Mungu.
Mhm.
Tukakaa tena, sasa nataka shooting.
Mhm.
Tena tukaanza hii kung'ang'ana tu.
Mhm. Mhm.
Tukang'ang'ana, tukang'ang'ana.
Mhm.
Dakika ya mwisho tena huyu huyu Gilbert akatoa wazo akaambia mzee, "Tafuta pesa kiasi fulani hivi, alafu ni at least nitafute Deno, alafu at least asaidie mama ashoot."
Mhm. Mhm. Yes.
So yule akang'ang'ana, akatafuta yenye alitafuta, ndio hiyo yenye tulikuletea. So at least tuone shooting imefanyika.
Aha. Yes.
Tukafanya hiyo shooting na nikashukuru Mungu ilikuwa mzuri.
Mhm. Mhm.
Maana kila mtu mwenye alichukua ile CD, sikuona hakuna mwenye alicomplain, but wote walikuwa wanasema iko clear.
Mhm. Okay. Mhm.
And then mpaka mzee naye anasema huyo Deno tu huyo ndiye atakushoot ya pili.
Mhm.
Hata kama hatuna pesa atakushoot tu kwa imani.
Mhm. Aha, kwa imani lakini. Aha.
So ninashukuru Mungu. Hivyo ndo niliingia katika uimbaji, but uimbaji na challenge.
Mhm.
Kuna wengine nimetoka tu studio hivi ndo nimekuja nafurahia hizi song zangu, unajua vile mtu anafurahianga.
Na challenge sana. Mhm. Yes, yes. Yeah, kweli nisha rekodi, niko na wimbo hapa, sikia audio. Aha.
Unatamani kupea mwenzako ukifikiria atakusupport, atafurahia hii maono yako, mwingine anakuwa.
Eh. Yeah. Aha.
Mwingine tu life aliambia, wacha tuone kwenye utafika na hiyo uimbaji wako.
I see.
Kasema Mungu tena.
Uh-huh.
Kidogo kidogo tu vita ikaanza.
Aha.
Nikaanza kupigwa na maneno, karibu tena nikufe moyo.
Aha. Aha.
Mzee wangu akaniambia, umesahau uliimba wimbo Mtetezi.
Aha. Mtetezi wangu.
Umesahau?
Mhm.
Kwa hivyo acha Mungu akuwe mtetezi. So uliimba hiyo kitu.
Yes. Okay, Angelah.
Yeah.
Nataka turudi nyuma kidogo. Umesema kwamba nyimbo hizo umefanya kwa kung'ang'ana. Audio umefanya kung'ang'ana.
Yeah. Yeah.
Video umefanya kung'ang'ana yani. Na kama si wale watu ambao wangekuelewa, haungetoa nyimbo mpaka sasa.
Ni kweli.
Tuseme kwa sasa hivi umetoa albamu ya pili.
Kwa sasa hivi Mwenye ali kuna nini wimbo ya albamu ya pili, nilienda nikipeleka mtu kwa studio ya huyo jamaa mwenye alikuwa anarekodi huyo.
Yes. Jamaa, okay. Aha.
Kufika pale, yule akani surprise.
Kwa mimi nakupa wimbo moja free ama album yote?
Akaniambia Angel, aliniambia unaimba, akani surprise na wimbo tatu.
Okay.
Akaniambia Angelah, juzi kukuja launching yako kati CD yako ilikuwa inaombewa, nilikuwa nimeshikika, nataka uimbe hapa.
Yes. Aha. Akakusurprise nyimbo tatu.
Akaniuliza uko na nyimbo? Akaniambia uko na nyimbo? Nikamwambia niko nazo tena mingi sana.
So tuseme kwa sasa una audio tatu.
So niko tu na audio tatu.
Tatu. Tuseme hizo zingine Mungu hajafungua njia upate kurekodi.
Bado.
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 Haya, basi mpenzi mtazamaji, hapa ndipo sasa mimi kazi yangu ipo kwamba tumsupport mwenzetu akiwa hai. Najua kuna wale ambao wanasema kwamba kazi yake nzuri, lakini kuna mapungufu. Na mie mahali ambapo nimeona mtu ana mapungufu kunyamaza inakuwa vigumu. Sasa Angie atatupa namba yake. Alafu kisha baadaye kama kuna yule kwa wale watu ambao wamefanikiwa kututazama, kuna yule ambaye anasema kwamba ningekuwa na kitu ya msupport kwani mimi ningemsupport apate kufanya labda recording nyimbo tatu ambazo zimebaki na labda apate kufanya video, kwa sababu ana talanta na ametoka mbali sana, kwa sababu hiyo story yake kweli inatisha. So tuseme Angie, nyimbo tatu ni pesa ngapi mtu kurekodi? Sababu na tatu tayari, nyimbo tatu ni pesa ngapi?
Nyimbo tatu kwa kurekodi anarekodi ni around 5,000.
5,000.
Yeah.
Nyimbo tatu. Oh, moja.
Moja.
So tuseme 15,000.
Yeah.
Na video
Video sasa hiyo
hujui. Lakini roughly kwa wale ambao wanaanza, we normally charge kitu kama 30,000 kwa wale ambao wameanza.
sijui kwa
Na kwa wale ambao wameenda mbali na wanataka video ifanye siku nyingi, maana ambapo ni mbali sana, kuna pesa yake pia. So mpenzi mtazamaji, nimekuja hewani na tumeona tu we can share this story to you, uone kule ambako Mungu anatoa watu, na pia tuone kama dada huyu tutamsaidia kwa kusubscribe, tumsupport kwenye channel yake. Kuna pesa ambayo wasanii hulipwa, lakini wakati ambapo umefikisha viwango fulani vya masaa ya kuangaliwa, na pia amepata views za kutosha, na makampuni apate kuweka advert kwenye nyimbo zake kumwezesha kupata earning from YouTube. Now if you are there, na kama ushapata channel yake, tafadhali nakuomba kwamba subscribe. Guza tu hapo chini kwenye maandishi ya rangi inaitwa nyekundu. Haya, guza hapo, pata kusubscribe kwa channel yake Angie. Ana nyimbo nyingi sana, ni ile tu hana uwezo. Akona nyimbo nyingi sana za kuleta, lakini ni ile tu hana uwezo. Sasa support yako ya kwanza kabisa ni kuweza kusubscribe kwa channel yake. Support ya pili, kama utauza mfuko ama kesho utaparikiwa, ama kesho unaona kwamba mimi na pesa hapa na nasikia kupeleka kwa kazi yake Mwenyezi Mungu, namba yake iko hapo, namba yake iko hapo chini. Mpe kitu, msupport nyimbo tatu apate kurekodi, hata wimbo mmoja. Hata ukikosa tu mpatie hata 1,000. My weakness ni ile kwamba tupate kusupport watu wangali hai, sababu ukija kukutana usikie dada huyo amekufa, utang'ang'ana na useme kwamba tutumie pesa wapi tena? But for now we can help her akiwa hai. Ndio maana tukasema kwamba msaidie mwenzio angali hai. Na pia kama unaona kwamba hichi clip akijafikia wale watu ambao wanatakikana waangalie, share, you can share. Sharing it free, it is free. Share kwa group za machurch, kwa group za WhatsApp. Lakini pia niliona wengine wakilalamika kwamba si vizuri kushare tu, na unarusha kitu kwenye group hujaiuliza na unaenda ukiendeana. Uliza group, niko na link hapa, I want to share to support you mtu, I want to share ndo na nyinyi mpate kubarikiwa jinsi ambavyo nimebarikiwa, wapate kukubali makubaliano yakwe mazuri. So kwa leo, kwa jioni ya leo, naomba ushauri wako kwamba pata msaada, yani sorry, pata kusubscribe kwa channel yake, na pia kama uko na uwezo wa kupata hela yoyote ile ya kumsupport. Wimbo moja ni 5000. Ukiweza kumsupport na tuseme 15,000 utakuwa umemsaidia nyimbo tatu. Ukiweza pia kumlipia kitu kama 30,000 ya video, na wewe at least umesaidia bana. Usitoke hii dunia kama hujasaidia mtu. Mpaka ukifika kwake Mwenyezi Mungu anakuuliza, wewe nikakupa pesa, nikakupa kila kitu, ulifanya nini? Sasa umekuja hapo unasema unataka nikusamee, ulifanya nini? Mimi sijui kama hayo ndo maswali, lakini ni vizuri tu kusaidia mwenzio. Ukiona kama akona mapungufu ambayo hapa anataka msaada, wewe msaidie bure tu, utakuta na Mungu mbele na wewe atakuzawadi. Nataka tuchomoke, tutoke kwenye studio zetu hapa.
Mwamogusii TV studio zetu za pili, zingine ambazo tunaendelea kumalizia malizia, tukaona kule chini kuna kazi nyingi, tupande juu tupate kufanya story ya dada Angelina. Kwenye YouTube mtafute kama dada Angelina alafu Ngolong.
Good. Hivyo.
Hapo hapo utampata. Wapenzi wangu, watazamaji, marafiki zangu, dada zangu, ndugu zangu ambao mmechukua muda kututazama, nashukuru sana, na what I can say, may the Lord bless you. Hatujakupatia namba yake hewani hapa, naomba tukupe namba yake dada Angelina huyu upate kuiweka vizuri. Pia unaweza kumfanya rafiki yako kipindi hichi ambacho tuna misukosuko ya corona, unaweza ukamuita kanisani akahudumia watu akawa mtu wa baraka sana. Kwa wale ambao ni wachungaji na kwa wale ambao ni waimbaji, mwimbaji mwenzio hapa sasa amekuja hewani, mshike mkono, injili yake Mwenyezi Mungu ipate kuendelea. Dada Angelina, sijui kama una jambo la mwisho ambalo ungependa kumwambia mpenzi mtazamaji. Kuna wale ambao watasema wakiwa live na kuna wale ambao tutaweza kuwekea clip baadaye upate kuangalia kwenye mtandao wa YouTube. Wale ambao wanatazama kwa sasa hivi utawaambia nini?
Nataka kushukuru Mungu ni kwa sababu ya masaa, na pia ninasema asante kwa wale ambao wananitazama, na pia wale ambaye Mungu anaweza kuwa anawaguza ni kwa sababu ya maisha yangu.
Yeah. Yes. Yes. Aha.
Wacha Mungu wa amani aweze kuwatenda mema, na pia niambie mtu
Yes. Mhm.
katika changamoto ambayo unapitia,
Mhm.
ngoja uone Mungu na hiyo changamoto.
Okay. Mhm. Aya, asante. Homa inamkaba koo sana. Hata kuzungumza imekuwa balaa, lakini umemsikiza yeye mwenyewe. Sasa sijui kama itakupa break kidogo homa hiyo, tupate namba ya simu kwa haraka kabla uanze kukohoa tena. Anje, Anje, Anje. Anje, acha nikupatie wimbo ndio malize kukohoa. Ama uko sawa? Haya, tupatie namba ya simu haraka basi. 07 07 28 90 36 12.
07 28 90 36 12.
07 again 28 90 36 12.
28 90 36 12. Yeah.
Anje akona bwana, ashaolewa, ana mtoto ambaye amefanya form 4 ama anaenda kufanya.
Anaenda kufa.
So ni mama, don't confuse. Aha, namba yake hiyo. Ikiwa kwamba utasimama naye kwa njia yoyote ile kwa kusubscribe, ukimtumia WhatsApp mwambie nitumie link. Kuna wale ambao wanapenda kuomba nyimbo, tafadhali sasa tukirekodi na pesa alafu tukurushie wimbo free. Si unaona kama unakandamiza ministry ya uimbaji. Sasa wewe ukiomba niombe linki, nikikusha kutumia linki, make sure you share alafu download that song, weka kwenye simu yako, weka ringtone na yote itakuwa sawa.
Yeah.
Sasa acha nikupatie wimbo wake dada Angelina, wimbo wa mwisho kabisa, na kubali tu, kubali tu. Kuna wale ambao unaona kwamba wanasema kwamba tusitoweke kwenye mitambo, lakini kubali tu kwa sababu ya majukumu mengine tupate kutoweka mitamboni, lakini nakuahidi kwamba kila wakati nitakuwa nikiwa na mwimbaji hapa, nitamleta hewani ili tupate kushare na wewe. So ndugu, pia ingia kwenye channel yetu ya Mwamogusii TV, subscribe. Ingia kwa channel ambayo inaitwa Prodenis Onyamo upate kusubscribe. Pia ingia kwa channel yetu ya Prophecy Audio Visual TV upate kusubscribe. Ndio mambo haya tupate kuyafanya kwa pamoja. Kumbuka kwamba oyo linoyo mwabo omobwata koboko chaka. Oyo tari noyo mwabo obwata muramu omo. Bona nyoto tobwata ngota itatobwate.
Kidogo tu Deno.
Prodenis Onyamo ndani ya Mwamogusii TV. Kuna kitu ambacho ulikuwa umebakisha?
Nataka kuongea.
Aha.
Nataka kumtia mtu moyo ambaye wewe ambao unapitia katika kilio ama katika changamoto, wewe ambaye umeachwa na wazazi, usikate tamaa.
Yes. Changamoto. Yes. Aha. Yes.
Tunaye Mungu ambaye ndio mtetezi wetu, ambaye ndio baba wa karibu.
Mhm. Yes. Yeah.
Kuna wimbo ambaye nimeimba inasema, baba na mama waliponiacha, Yesu yeye alinikaribia.
Aha. Oh my. Okay, okay, okay.
Wacha huyo Mungu aweze kukukaribia kama mzazi wako na kama wa msaada kwako.
Aha. Yes.
Na pia jifunze kumtegemea Mungu peke yake.
Aha. Yeah, yeah.
Unapo amua kutegemea, kuna wakati fulani unaweza amua kutegemea maanko zako, na anko zako pia ni wanadamu tu, wako na weakness zao, utaanguka mahali pabaya, lakini jifunze kumtegemea Mungu peke yake, kwa sababu Mungu ndio jawabu ya kila kitu.
Aha. Yes. Aha. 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 Amen.
Kwa hivyo jitie nguvu wewe ambaye uko mnyonge, na ukainuke tena, ukamtafute Bwana.
Oh yes.
Mtafute Mungu katika magoti, katika kilio chako, utamuona Mungu.
Mhm. Amen, amen.
Ubarikiwe sana.
Baba na mama waliponiacha, Yesu uli.
Yesu wewe, Yesu wewe ulinikaribia.
Aha, tuanze hapo baba. Baba na mama waliponiacha, Yesu wewe ulinikaribia.
Baba na mama waliponiacha, Yesu wewe ulinikaribia. Baba na mama waliponiacha,
Ma waliponiacha, ya, wewe ulinikaribia.
Yesu wewe ulinikaribia.
Wimbo huo nimeukosa, wimbo huo nimeukosa, lakini nenda kwenye YouTube yake. Anaitwa Angelah Nkolong. Tafuta wimbo utaupata, lakini kwa sasa nimekuahidi kwamba nitakuaga na wimbo mmoja. Nikubalie nikuletee wimbo huu kidogo ambao unasema Amini Mungu. Tutoweke kwenye mitambo yetu, lakini baba na mama upate kwenye channel yake Angelina. Oh yes. Aha.
Amini, amini Mungu, amini yeye anaweza. Amini, amini Mungu, amini yeye anaweza.
Amini, amini Mungu.
Amini Mungu, amini yeye anaweza.
Amini, oh, oh. La, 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 la.
Amini, amini Mungu, amini yeye anaweza.
Amini ho. Eh.
Amini, amini Mungu, amini yeye anaweza.
Amini, amini Mungu oh. Aha.
Amini Mungu wetu ana nguvu, atakutendea.
Amini Mungu, yeye anaweza yote. Oh yes. Aha.
Amini huyu Mungu ana nguvu, atakuinua.
Amini. Amini Mungu. Yeye. Aha.
Amini huyu Baba ana nguvu, atakutendea.
Amini. Amini Baba. Yeye. Aha. Amini.
Amini, amini Mungu, amini, amini, amini
Amini. Eh. Amini. Amini Mungu yo yo yo.
Mungu,
Oh.
amini Mungu, amini atakuinua, amini atakukumbuka.
Amini Mungu. Amini yeye anaweza. Wimbo mzuri, sauti tamu. Ila ambao nasema kwamba ninatoa nyoka pangoni. Kama hujasikia sauti zinatoa nyoka, unasikia tu leo, leo ndo hii.
Kweli Mungu anaweza kuponya magonjwa yote, saratani hata na ukimwi.
Amini Mungu, oh yes. Ehe. Oh, saratani. Ya la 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 la.
Kweli Mungu anaweza.
Ehe. Aha.
Ni lipi lililo ngumu ambalo asiloliweza?
Oh. Mwambie leo Yesu. Ehe. Sikia hiyo.
Mweleze siku ya leo uone akitenda.
Mweleze. Wewe mama, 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 mama. Oh, oh.
Mwamini,
Mwamini.
mwamini, mwamini, mwamini,
Mwamini. Yeye anaweza. Mwamini.
mwamini,
Aha.
amini,
Muda wetu kweli umeisha.
asante Mungu, amini, amini Mungu
Na nataka niwashukuru wote ambao wamechukua muda wenu kututazama. Na wale wanasema Mwenyezi Mungu apate kuwabariki sana. Oh yes.
anaweza kutenda.
Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Smile Foundation, Enkoro y'Omogusii. Oh, Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Yeah, Smile Foundation, Enkoro y'Omogusii. Tiga tubwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge.
Omogusii bwensi.
Tiga tubwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge.
Ee, korwa Irianyi.
Asoboko ng'ubore
Ee, naboigo.
ase emechandere
Mobwaterane.
oyo otabwati omwabo obwate moramomo oyo obwate omwabo obwate koboko changa nyora konya oyo omino.
Anchana mwensi. Buna bweanchete. Ee. Ere
Inyora ng'a esponsor ya Smile Foundation ninche amo naye.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'omogusii.
Bara kigotengokora eba bominto ekero mobwate enyangi, ekero mobwate ekegeni kenge buna eke kia amatanga, mwarangeria omomura oyo korokwa ng'a Dennis Onyamo, obwate chikamera chia kisasa, mwarora chindege buna chikogenda igoro, nkobare enamba yaye ya esimi, mwanyebwata, mwamorangeria ase rigori ria nse. Dennis Onyamo. Mwamogusii bono television TV, mwawochia obuya. Naende mwasubscribe rende nari mogokinia omwana oino kaa. Ekero otagete ebiombe bire power, nobira.
Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment, na usikose kuguza alama ya kengele.